Nchini.
State here, very important for.
Ushindi wa mwanamke mmoja ni ushindi kwa wanawake wote. Ni kauli ya wanawake viongozi iliyotamalaki katika hafla ya kumpa kongole Jaji Martha Koome kwa kuteuliwa kuwa jaji mkuu. Wanawake viongozi kutoka kila sekta ya utendakazi nchini walijitokeza. Profesa Kameri Mbote aliyekuwa mstari wa kwanza katika sakasaka za jaji mkuu akiwania wadhifa huo, alisema kwamba wanawake wanafaa kusimama pamoja na kusaidiana bega kwa bega ili kufanikiwa katika matakwa yao.
Run in teams. And when you run in teams, you need to have not just the team of runners. I will not name the teams that were behind us, ahead of us, and around us. You need to have partners that are actually supporting you. I was actually really supported by many people, and actually the same people who supported me supported Justice Koome. And we kept saying that a win for one of us is a win for women.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta alipongezwa kwa juhudi zake kuhakikisha kwamba wanawake wanapata nafasi za uongozi nchini, huku idara ya mahakama ikijivunia asilimia kubwa ya viongozi wanawake wakiongozwa na jaji mkuu mteule Bi Martha Koome, naibu wake Philomena Mwilu na wengineo.
You just look at the number of women who are here, yeah, and I can tell you for sure, I've been in the public service forever. I can tell you that we haven't had this many women gathered together celebrating another woman. And this brings me back to Margaret Kobia. Margaret has been in this post not for a long time, supported by able CSs and PSs.
Kuteuliwa kwa jaji mkuu sio mwisho wa sherehe.